Kiwanda cha kusindika tangawizi kilichopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro kimeshindwa kuendelea na uzalishaji wake ipasavyo tangu kifunguliwe mnamo mwaka 2012 kutokana na kinachodaiwa mashine zilizofungwa kuwa chini ya kiwango, hivyo kusababisha wakulima hasara ya zaidi ya shilingi milioni 200. Tadei Masawe ni mwandishi wetu aliyepo huko Kilimanjaro.
Akisoma taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki alipotembelea kiwanda hicho, katibu wa ushirika wa wakulima wa tangawizi Mamba Miamba Tunzo Kento amesema SIDO imeshindwa kutekeleza makubaliano ya mkataba wa mashine hizo kuzalisha tani 9 kwa siku, badala yake kinazalisha tani 5.5.
Tunaomba mitambo hii ya SIDO iondolewe na kufungwa mitambo mipya na ya kisasa, yaani digital, kwani mitambo hii ya sasa ni menyu na ndiyo inayokwamisha karibu mambo mengine yote ya uendeshaji hapa kiwandani.
Taarifa zinazokuja kutoka TFDA na watu wa TBS ni kwamba mazao yanayozalishwa na hii mitambo hayafai katika matumizi.
Kwa upande wake, meneja wa shirika la SIDO mkoa wa Kilimanjaro Bwana Meena HSS amekiri kuwepo kwa mapungufu kwenye mitambo iliyofungwa kiwandani hapo na kusema kuwa timu ya uongozi wa shirika la SIDO itawasili wilayani Same mwezi Oktoba mwaka huu kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa tatizo hilo.
Watakuwa wako hapa na naamini katika kipindi cha mwezi wa 10 masuala yote yatakuwa yamekamilika in terms of hizo trades. Kwa swala la kubadili technology kama nilivyosema, nadhani itapelekwa kwenye meza lijadiliwe.
Hivi hivi alishindwa kutoa hizo milioni 7.5 ili MIBAF na wenyewe watoe hicho kinachotakiwa watoe. Tumeambia watazame sasa kurekebisha ile kwenda kwenye teknolojia mpya.
Kutoka wilayani Same mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.
Mpango wa